Mengi sana ya kusema, lakini kubwa ambalo nataka kusema katika maisha haya ya binadamu, familia ama jamii inapoondokewa na kipenzi chao au anapoondokewa msaada katika familia, familia inapata huzuni na masikitiko makubwa. Nimesimama hapa kuwatia moyo. Maandiko yanasema tusilie ama tusihuzunike kama watu waliokosa matumaini. Najua shemeji yangu Mena unahuzunika na kujiuliza maswali, mume wangu ameondoka, msaada nitapata wapi? Familia ya MC Pilipili inahuzunika na marafiki zake wote, kaka yetu ameondoka, msaada kwa wapi? Na watia moyo, msaada utatoka kwa Bwana ambaye aliumba mbingu na ardhi. Ndugu zangu wafiwa, kama nilivyotangulia katika haya maisha ya binadamu, sisi katika imani kuna kipindi Mungu atakupa majaribu, kuna kipindi Mungu atakupa mtihani, lakini watu ambao watakaofaulu katika huo mtihani ni watu wenye kusubiri. Najua wakati mwingine subira inakuwa ni ngumu, lakini subira ina malipo makubwa sana. Nataka niwatie moyo. Maandiko yanasema yapaswa kushukuru kwa kila jambo. Tujikite na tuwe katika upande wa kushukuru, tusijikite katika upande wa kukufuru. Sisi leo tunalia, imani yangu kaka yangu MC Pilipili anacheka, anacheka kwa sababu anarudi kwa Bwana. Kaka yetu Pilipili kama kijana, kuna machache ambayo nimejifunza. Tunatakiwa tuwe wema wakati wote. MC Pilipili ni mtu mwema, na wakati mwingine kuna watu tunafanikiwa lakini tumepita mabegani mwa watu. MC Pilipili amekuwa msaada mkubwa. Mimi nimemfahamu kupitia kaka yangu Steve Nyerere. Mungu atakubariki sana kaka yangu Steve Nyerere, umekuwa mwema na tuendelee kuwa wema. Na hapa lipo funzo kubwa sana ambalo limeongozwa na mimi, nataka nilizungumze. Unaweza ukafanya biashara wakati mwingine ukafilisika. Unaweza wakati mwingine ukawekeza katika kilimo ukapatwa na ukame. Tuwekeze katika imani ya Mungu, hatutopata hasara. Tangulie na wenzangu wote waliotangulia kutoa pole, niwape pole sana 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 sana, na nimshukuru sana kaka yangu Anthony Mavunde, ameweka utaratibu kwa sisi baadhi ya marafiki zake juu ya kusapoti elimu ya watoto wa marehemu.